Yep. Karibuni sana marafiki kwenye YouTube channel yangu, na kama we ni mgeni kumbuka kusubscribe, kucomment na kushare. Na siku ya leo nawaletea simulizi ya mwamba mmoja ambaye ameingia kwenye 10 bora ya wanaotafutwa duniani sana na shirika la FBI. Shirika hili la FBI ni Federal Bureau of Investigation linalohusika na masuala ya uchunguzi kutokea nchi ya Marekani. Nikienda haraka haraka kumtambua mwamba wetu huyu, anaitwa Yulan Adonay Archaga Carias. Yulan Adonay Archaga Carias alizaliwa mnamo mwaka 1982 tarehe 13 mwezi wa pili huko nchini kwao Honduras. Huyu anatambulika kama kiongozi wa uuzaji wa madawa ya kulevya na pia anasadikiwa kuwa ni kiongozi wa kikundi cha kihalifu cha kimataifa kinachotambulika kama MS-13. Na EMS ni kifupi cha neno Mara Salvatrucha. Na Mara Salvatrucha ilianzishwa mnamo mwaka 1980 nchini Marekani, sehemu moja inayotambulika kama Los Angeles, California. Na washirika wake wakubwa wanatokea katika nchi ya Mexico, Honduras na nchi zinginezo kutokea Central America. Na huyu mwamba Adonay Archaga Carias amekuwa ni mtu akijihusisha sana na masuala ya usafirishaji wa madawa ya kulevya, hata kupelekea kuendelea kutajwa kwenye listi ya watu wanaotafutwa sana duniani. Labda tujifunze historia yake inasemaje, alianza nini na ameshiriki vitu gani kwenye masuala ambayo hayastahili. Taarifa inasadiki kwamba mnamo mwaka 2015 Archaga Carias aliweza kukamatwa na kuhukumiwa kifungo jela nchini kwake Honduras kwa kosa la utakatishaji wa fedha, na aliendelea kupinga kuwa ajihusishe na masuala hayo. Na mwaka 2022 Adonay Archaga Carias aliendelea kufikishwa mahakamani kuweza kujibu tuhuma zake. Na kesi yake hiyo ilikuwa ikisikilizwa kwenye mji mdogo unaojulikana kama El Progreso, ambapo una umbali kidogo wa kilomita 28 hadi kufika mji mkuu wa Honduras unaotambulika kama San Pedro Sula. Ila kutokana na uzoefu wa mara kwa mara Adonay Carias kupelekwa mahakamani, siku hiyo polisi waliamua kutumia gari aina ya ICE kuweza tu kumpeleka mahakamani kusikiliza kesi yake. Kumbe siku hiyo ndio ilikuwa siku ya Adonay Carias kutoroka. Hata hivyo, polisi walimpakia kwenye gari lake na hawakuweza kumbeba kama ilivyokuwa ada huko nyuma, kumbeba na helikopta. Hivyo walimuingiza kwenye haisi, na polisi walikuwepo ni wachache kwa sababu hawakupata kiashiria chochote cha kuonyesha kwamba mtu huyu anaweza akatoroshwa au akaweza kutukimbia. Hivyo teketeke walikuwa wakielekea mahakamani kwenye mji mdogo huo unaotambulika kama El Progreso. Na kilomita chache kufika mahakamani, gari hiyo ya polisi iliweza kuvamiwa na magari mawili ambao walishuka watu waliojifunika na wanaosadikika kuwa ni wanakikundi kutoka kikundi kile cha kiulaghai, kikundi kile kinachotambulika kama MS-13, na waliweza kumuokoa ndugu yao wakakimbia naye Archaga Carias. Hapo ndipo alipoweza kukimbia. Na baada yake mwaka 2021 Archaga aliweza kusajiliwa kwenye taarifa maalum na FBI kwenye namba 526, huku akishika nafasi ya aliyekuwa mtukutu mwenzie anayetambulika kwa jina la Robert William Fisher ambaye ana asili ya Kimarekani. Hivyo Archaga Carias akashika nafasi ile, na nchi ya Marekani imekuwa ikiongoza msako wa kumtafuta Archaga Carias. Na mwaka 2023, mwaka huu mwezi wa pili tarehe 8, serikali ya Marekani kupitia kwenye department yake inayotambulika kama United States Department of State Bureau of International Narcotics and Law Enforcement Affairs wameweza kutangaza dau la shilingi milioni 5 dola za Kimarekani kwa yeyote ambaye atakuwa na taarifa zake, kwa yeyote ambaye atamuona, ili waweze kumkamata na kwenda kutumikia kifungo chake magereza kwa kosa la kujihusisha na masuala ya utakatishaji wa fedha, usafirishaji wa silaha kiharamu, masuala ya kusapoti kikundi cha kimataifa ambacho ni kinachojihusisha na masuala ya usafirishaji wa madawa ya kulevya. Hiyo ni historia fupi ya mwamba huyu anayeitwa Yulan Adonay Archaga Carias. Hivyo kwa historia yake hii fupi naomba tuishie hapa. Kumbuka kama wewe ni mgeni kusubscribe, kulike na comment, kwani ninaenda kuleta story mbalimbali, ila nitaenda kuleta listi ya wao watu 9 waliobakia wanaotafutwa sana duniani. Kumbuka kusubscribe kama ni mgeni, kulike, comment na kushare kwa wengine. Asante, karibuni sana.